Pambazuka mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika siku nyingine hii ya Jumatatu ya tarehe 19 Mei 2025. Huko na Pendo Godson na kusogezea magazeti ya asubuhi ya leo. Tutapitia vichwa vya habari, alafu wewe utaenda kununua nakala yako ya gazeti unalolipenda, kisha utaenda kupitia kile ambacho kimeandikwa zaidi kwa undani. Karibu sana, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Gazeti la Mwananchi hapa wameandika kwamba chanzo maafa mgodini. Wachimbaji 20 wafukiwa na kifusi mgodini, 6 wafariki, 11 waokolewa, hofu ya tanda, wengine kubaki chini ya kifusi, kazi ya uokoaji yasitishwa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 20. Lakini pia katika gazeti hili la Mwananchi wameandika kwamba hiki kitalu wachimbaji wanafika asubuhi ni wengi sana. Hawa waliookolewa ni wachache, tunaomba uchunguzi zaidi ufanyike ili waliobaki chini waokolewe. Lakini pia kuna jamaa zangu wako chini na tulikuwa tunawasiliana, sasa hawapatikani. Huyu anayezungumza ni Michael Mzibanzika. Habari hii utasoma kwa undani zaidi katika ukurasa namba 20. Janga la bandari bubu linavyong'ata kupuliza. Habari hii unapata katika gazeti hili ukurasa namba 4 na ukurasa namba 5. Ripoti maalum kuhusiana na janga la bandari bubu. Lakini katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa namba 5 hapa ameandika kwamba Zitto Kabwe, nitausema ukweli wote karantini. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Ndoa ya G55 Chaumma, mambo safi bado sherehe. Aha, habari hii unapata katika gazeti hili la Mwananchi. Profesa Janabi alivyoshinda kwa kishindo, ukiachana na sifa na uwezo wake, kuna sababu mbalimbali zilizofanya Profesa Janabi kuibuka na kushinda dhidi ya wapinzani wake watatu. Profesa Janabi ameshinda kwa kupata kura 36 kati ya 46 zilizopigwa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ameandika kwamba Profesa Janabi kidedea ubosi WHO Afrika, awashinda washindani wa kura za kishindo kutoka mataifa ya Ivory Coast, Guinea na Nigeria na Togo, lakini awasilisha vipaumbele 7 kwa wajumbe kama mkakati wa kuongoza WHO Afrika. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Zitto atangaza mapambano na Seit mahakamani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Kamishna TRA abaini mazito viwandani. Ukwepaji kodi uliokithiri sasa rungu kuangukia. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pambazuko, wakopeshaji mitandaoni sasa kukiona. Habari hii unapata katika ukurasa namba 6, ukurasa namba 7. Idadi ya app za mikopo ni zaidi ya 300. Riba kwa wiki yafikia hadi 72%. Wamiliki wake wengi ni wa China. Habari hii katika gazeti namba 6, ukurasa namba 6, ukurasa namba 7, naenda kanunue usome. Lakini pia katika gazeti hili hapa la Pambazuko, Profesa Janabi ashinda WHO, lakini mawakili Kenya wazuiwa kuingia da. Habari unapata katika ukurasa namba 9. Daktari Kitima aondolewa Aga Khan. Katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Daktari Charles Kitima ameondolewa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 14. Tahariri, Lissu awe huru kwa ustawi wa Tanzania. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Huru kweli daima. Janabi abeba mikoba WHO, viongozi wa dini watoa neno vyama vya siasa. Lakini Majaliwa, ujenzi wa miradi ya maji washika kasi. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Rais Mwinyi atabiri ushindi mkubwa CCM. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hapa wameandika kwamba Jacob Mbowe anasingiziwa, afunguka kwa undani yanayoendelea ndani ya chama, viongozi wanachama waendelea kutimka Chadema. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Mambo 7 yaliyombeba Janabi WHO. Habari hii unapata katika ukurasa namba 19. Sura mpya kesi ya Tundu Lissu mahakamani leo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Maisha baada ya kifo, hatari ya kuwa na mali za siri. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Lakini pia katika gazeti la Tanzania Leo, maono ya Daktari Samia yaanza kutimia VETA, wahitimu wake waunganishwa moja kwa moja na mikopo. Ni ile ya halmashauri zaidi ya shilingi bilioni 234 nchi nzima. Serikali yahakikisha fedha za kuinua zipo zinatosha. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Daktari Samia anatekeleza miradi mingi ya maji nchi nzima PM. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. 6 wafariki wakifukiwa na kifusi mgodini Shai, 11 okolewa, idadi waliofukiwa haijulikani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja familia zao, lakini pia wale wote ambao wamepata majanga hayo Mungu awaponye kabisa.
Lakini gazeti lingine asubuhi ya leo nikiangalia gazeti la Majira, Profesa Janabi ashinda kwa kishindo WHO, awabwaga wengine, kete zilizompa ushindi hadharani ni uzoefu wake pamoja na Rais Samia kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini TAMISA yatakiwa kudhibiti wanachama wake. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Watanzania waaswa kuchagua viongozi waadilifu wazalendo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 8. Lakini CCM yaimiza amani mazishi ya Padri Nkwera. Habari hii unapata katika ukurasa namba 16. Umeme wa jua kupunguza gharama za uzalishaji migodini. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hilo la Majira. Nikimalizia gazeti la Uelekeo, Profesa Janabi ikidedea WHO. Lakini Tanzania China za saini mikataba ya bilioni 185. CCM yamshukuru Padri Nkerwa kwa kuliombea taifa. Gazeti hili limeandika lakini wasomi waguswa na mfuko wa Samia wa ubunifu. Katika gazeti hili limeandika hivyo gazeti la Uelekeo. Sina la ziada katika magazeti ya asubuhi ya leo mtazamaji, nimekusomea vichwa vya habari. Wewe nenda kanunue nakala yako kisha pitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama SQF TV magazeti ya asubuhi ya leo, lakini nikutakia asubuhi yenye baraka kabisa. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Bye kwa sasa.